Presbyterian huwa tuna siku moja katika mwanzo wa mwaka. Tunaenda siku 21 tukiomba na kujifunga. Tunamalizia katika hii ibada ya kufanya upya agano letu na Mungu. Agano ama covenant inafanyiwa na watu wawili, na hii agano yetu ni sisi na Mungu. Na kwa kweli tumeishi maisha miaka mingi na tumefanya dhambi. Hiyo agano Mungu anataka tuifanye upya. Ndio hii mwaka tukiendelea mbele tutembee na Mungu. Bwana asifiwe. Na agano ambayo tunaifanya siku ya leo ni kumwamini Yesu ambayo kwa damu alimwaga msalabani, itutakase, ituweke wakfu. Ndio hii mwaka tutembee naye, tupate baraka, laana siondolewe, shida siondolewe katika maisha yetu, familia, hata jamii. Na kutoka hapo ndio tutapata hii somo tumesoma katika Wafalme wa Pili 25 kuanzia mstari wa 27. Na pia hii bado itakuwa theme, mwongozo wetu katika huu mwaka wa 24. Nao inasema from verse 29 ama 25 28 inasema, ambayo itakuwa na tutai launch leo. So hebu nifike hapo. 29 inasema, basi Yehoyakini alibadili mavazi yake ya kifungoni. Kila siku alikuwa anapata daima chakula chake kwa mfalme. Jehoiakini alibadilisha mavazi yake ya korokoroni na akakuja kwa meza ya wafalme, akavikwa mavazi ya ufalme. Na kwa kila siku katika maisha yake yote baadaye alikuwa anaishi katika ufalme, akafanyiwa mfalme huko Babiloni wa Wayahudi wote, na maisha yake yote akaishi katika meza ya ufalme. Bwana asifiwe. Na siku ya leo ndio tunasema, hata kama tumesema tumebani Kikuyu, Mungu anataka tubadilishe mavazi yetu ya gereza. Gerezani kuna aibu. Bwana asifiwe. Gerezani ni mateso. Kwa gereza ni maumivu. Kwa gereza ni hofu. Na mtu ule na shetani katika hii maisha ya Kikristo, ule muovu huwa anatufunga katika gereza tofauti. Na pengine ametufunga katika magereza mingi ya magonjwa. Amefunga familia zetu kwa gereza. Tumevikwa mavazi ya gereza. Hata tunasikia kutokea kwa watu tunashindwa. Kwa vile tuko na aibu. Ukiangalia familia yako maybe imefungwa kwa gereza, imevikwa mavazi ya gereza. Lakini Mungu siku ya leo na mwaka huu anatuambia tutavikwa mavazi ya ufalme, tutolewa ya gereza hilo ya aibu. Bwana asifiwe. Kwa historia, ili tuelewe vizuri, Israel was a chosen nation. Wanaisraeli walikuwa watu wa Mungu na wakaongozwa na Mungu kutoka mwanzo, baba yetu Abrahamu, kwa Musa, kupitia hivyo wakakuja kwa Samueli, wakaitisha mfalme wao, wakapewa Saulo, kwa Daudi, wafalme wakaanza hapo mpaka huu wa mwisho ambao tunaita Sedekia. Jehoiachin, hapo nitumie Kiingereza, alikuwa second last ya ufalme wa Israeli. Wakaenda hivyo wakiasi Mungu, wanafanya mabaya, wanaabudu miungu mingine. Mungu akakasirika na watu wake, kama vile maybe amekasirika na sisi miaka hiyo imepita. Na huu ufalme wa Israeli ukafika pahali 721 BC, ile Israeli ya juu ikaisha. They were taken captive by Assyrians. Na wakaisha kabisa, wakaoana, wakachanganya, wakaitwa Wasamaria, the Samaritans. Israeli ikafungwa, The northern Israel ikafungwa, it was closed. Mungu aturehemu. Ikabaki ile ya chini ambayo ni Yuda, ikaendelea miaka ingine, miaka 2000. Na ndipo tunaona hapa mwishowe hii chapter ama hii sura ndio ya mwisho ya kufunga kitabu ya wafalme, ndio ilikuwa ya mwisho. Kwa hivyo ni kama the chapter closed for the people of Israel. Joashini ambaye alikuwa second last alitawala miezi mitatu peke yake. Yoakini alitawala miezi mitatu peke yake. Tukipata katika Wafalme wa Pili 24 hapo alitawala miezi mitatu peke yake, na akafuatilia kama wafalme wengine, akafanya maovu. Akaambiwa na Yeremia, jipeane kwa Nebukadneza. Naye alikuwa na moyo wa kunyenyekea, akajipeana na familia yake, all the royal family wakachukuliwa na Nebukadneza wakapelekwa Babiloni. Baadaye kukakuwa na Sedekia akachukua ufalme. Yeye alitawala kidogo naye akafanya maovu. Yeremia akamwambia, jipeane pia kwa Babiloni, kwa sababu Mungu amewahukumu nyinyi na ni lazima mtaenda miaka 20, miaka 80, sorry, miaka 70 kule kwa utumwa. Sedekia alikataa. Sedekia alikataa kutii amri ya Mungu, akatolewa macho, watu wake wote vijana na familia wote wakauawa mbele yake, naye akauliwa. Naye Yeremia na wengine waliobaki wakaenda Misri. Wayahudi wenyewe wa Israeli wakaua Yeremia. The chapter of Israel nation came to a close. Wakawa wametapakana huko kama remnants. Tunaelewa historia mpaka hapo. Mungu anataka kusema the chapter of Israel was closed. Ufalme wa Israeli ukawa umefika kikomo. Lakini hapa ikiisha, kuwa kwa tamati, tunapata hii ujumbe. Hata kama mambo ilikuwa imefika mwisho, Mungu alikuwa amebakisha Yehoyakini katika gereza. Alikuwa tuna mipango mizuri na mawazo mazuri kwa watu wa Israeli. Na ndio wakati Nebukadneza alikufa, kukawa na mfalme mwingine alikuwa anaitwa Evil-Merodaki, akatoa Yehoyakini kwa gereza na akamtoa nguo ya gereza, akamfanya mfalme wa Wayahudi wote, naye akaanza kukusanya Wayahudi kule walikuwa wametapakaa, akawakusanya, akabuild again, alijenga tena nchi ya Israeli na wakarudi kwao baadaye. Bwana asifiwe. Hayo yote nasema kwamba Mungu ako na mpango mzuri kwa watu wake, hata kama tunaenda kinyume na mapenzi yake, hata kama anatuadhibu, bado ako na mpango mzuri na maisha ya watu wake. Na ndipo Yehoyakimu akatolewa kwa gereza, akaongoza watu wote wa Israeli, wakavaa nchi na wakarudi wakajenga Israeli tena, Wayahudi tena. Bwana asifiwe. Tuachane na history. Mwaka huu Mungu anajua tumefanya dhambi, tumemuadhi, tumemkataa. Kama Wanaisraeli ni kama sisi, na katika maisha yetu hatuna furaha, tumetekwa nyara na magonjwa, tumefungiwa korokoroni, na chapter yetu imekuwa imefungwa. Familia yako ni kama imefungwa, kazi zetu ni kama zimefungwa, nchi yetu iko na kilio ni kama imefungwa, lakini kuna matumaini. There is still a hope. Kuna Joashini amefungwa pahali na atashiriwa na mavazi ya korokoro itatolewa na atatawala tena, atakaa katika meza ya Bwana ya ufalme wa Mungu, na tutainuka tena, tutafanywa upya tena. We shall be renewed. The nation of Israel was renewed through Joachim. Even us, hata familia zetu, hata maisha yetu, mwaka huu wa 24 tukimrudia Mungu kupitia Yesu na agano mpya, atatufanya upya, maisha yetu yatafanywa upya na tutawala tena. Tutaondolewa mavazi ya dhambi, mavazi ya aibu, mavazi ya magonjwa. Mungu atatutoa hapo na atufanya upya, hata nchi yetu ataifanya upya kwa mpango yake Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo kitabu kingine walisema Tunataka Barnabas. Bwana asifiwe. Yesu akakuja symbolically, akaingia kwa korokoro, kwa gereza, akaashiria Barnabas. Bwana asifiwe. Siku ya leo ni kama hivyo tu, Yesu alikuja. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Vile tuko kwa gereza tofauti tofauti, vile tuko na mavazi ya gereza ya aibu, Yesu amesimama hapa, aingie kwa hiyo gereza, wewe utolewe. Bwana asifiwe. Utolewe mavazi ya gereza, yeye aingie. Utoke kwa hiyo laana, yeye achukue laana hiyo. Na hiyo ndio ujumbe ya Mungu mwaka huu, that God is changing our situation. God is renewing our faith. God is renewing us today. Bwana asifiwe. Ndio tutolewe mavazi ya aibu ya korokoro. Jambo la kwanza, it is hope in afflictions. Kuwa na matumaini hata kama mambo yako yamefukika, kazi zimekosekana, nchi imesarabatika, familia yako haina matumaini, watu wanapita wakisema ile ilikuwa familia ya ufalme, sasa imedhoofika, umefika mwisho, Israeli imefungwa, bado Mungu ako na mawazo mazuri katika maisha yetu. Everything is not lost. Gũtirĩ kĩndũ gĩkũra Ngai na gwĩcenjia rĩngĩ. Ngai no gũtũhumba nguo rĩngĩ ya ufalme. Mungu atatupatia mavazi ya ufalme. Have hope in every affliction. Hata kama uko gerezani miaka 37 kama Yoakimu, hata kama familia zetu zimefungwa, hata kama ni wazazi wetu walifanya madhambi, hata kama sisi tumefanya makosa, damu ya Yesu inatusafisha na kutufanya upya mwaka huu na siku ya leo. Siku ya kufanya mambo upya. God will release us from that prison. Ngai nĩagũtũruta njera ciothe, nĩagũtũhumba nguo cia ũthamaki na tũrĩage metha-inĩ ya Mwathani. Psalms 23, he prepares a table before me, before my enemies. Hata kama kuna uadui wa Babiloni ama kama kuna uadui wa shetani, Mungu atatuweka mbele ya wale ambao hawako pande yetu. He has put a table before us. Bwana asifiwe. Have hope. Kuwa na matumaini. Hata kama umepitia mambo mengi miaka iliyopita, umekosa kazi, familia yako imepitia changamoto, umekuwa kwa gerezani, umepitia magonjwa, hata wengine wanasema familia yetu ni ya ugonjwa huu ama ni ya tatizo hili. Yesu atakufungulia siku ya leo. Kuwa na matumaini. Have hope today. Bwana asifiwe. Barnabas anaitwa hivyo, alikuwa tunaangalisiwa hivi, mtu anatuangalia anaona huyu amengojea tu kuwekwa kamba, huyu pale amebaki amewekwa korokoro, kesho atawekwa kwa msalaba asulubiwe. Wearing a prison cloth, bado umevaa vazi la gereza. Angalia mwenzako uone, usiongee kitu. Unaona kama amevaa vazi la gereza. Angalia, kwa sababu unamjua vizuri, angalia hata kwake, wewe unamuona aje? Leo ndio siku ya kutolewa hiyo vazi. Bwana asifiwe. Hataibika tena, hatutaibika tena kwa kuamini Yesu. Jambo la pili, humility in repentance. Humility. One thing that was for the Jehoiachin, jambo ambalo alikuwa nayo, yeye aliambiwa jipeane tu, jipeane kwa Nebukadnezar, jipeane kwa Babylon, kwa sababu mimi nimetoa hukumu kupitia peana. Bwana asifiwe. Hata kama wewe ni mfalme, hata kama mimi ni kasisi, hata kama niko na mali mingi, nahitaji moyo wa kunyenyekea. Yesu akiniambia badilika, badilisha, nibadilishe. Tuache kujipiga kifua, kuwa na moyo wa kunyenyekea. Bwana asifiwe. Kuwa na moyo wa kunyenyekea kama Jehoiachin, ili utolewe fasi. Kuna wengine wanajifanya werevu sana, kuna wengine they know it all. Unaambiwa uko korokoro, unasema huko kwa korokoro. Unaambiwa umeasi, unasema mimi sijafanya dhambi. Kujipiga kifua kama Wanaisraeli ndio wakaisha. Siku kutoka leo, let us be have a humble heart, a humility heart. Yesu akikwambia umefanya dhambi, sema nimefanya dhambi, nisamehe.
Tumekuja hapa kusema Mungu, tumefanya dhambi, sisi tunafaa kumalizwa, lakini tuhurumie. Hafu kuwa na moyo wa kunyenyekea. Yoakini akaacha ufalme na watu wake na mateka wakaenda 46,000 wakaenda. Hata Yesu anataka kutununua sisi sote. Afadhali tuwe kwa ufalme wa Mungu, tuonekane kama wajinga, lakini tukae kwa mavazi yanayostahili. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, arĩa mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwĩohore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa Ngai witũ. Ngai ndangĩaria na ithuĩ tũhũ, nĩaramenya twĩ korokoro-inĩ, nĩarona twĩkĩte nguo cia korokoro. Mungu anajua akisema hivi tuko katika gereza tofauti tofauti, gereza ya magonjwa, gereza ya laana, gereza katika nchi yetu. Lakini siku ya hii amini tu, kuwa na moyo wa kunyenyekea. Sedekia ambaye alifuata na alikuwa mwisho, aliambiwa na Yeremia, jipeane kwa Nebukadneza, akakataa, akauliwa. Hata wewe jipeane kwa Yesu siku ya leo, jipeane kwa Yesu, jipeane kwa Yesu mfalme wa falme, naye atakuandalia meza katika ufalme ulio wa haki. Number 3, patience in affliction. Patience. Hebrews 12:3-4. Anasema tuko na agano ambao si kama ile ilikuwa ya kwanza. Tumepewa agano na Yesu Kristo. Na tunapoingia katika ufalme wa wokovu lazima tutapitia shida na mateso, lakini tunapaswa tuwe tunavumilia. Tuwe tunavumilia. Eho, Jehoiakim alivumilia miaka 37 na mwishowe akavalishwa, akatolewa nguo ya korokoro, akatolewa. Hata kama wewe bado unapitia changamoto na shida nyingi, operation, vumilia tu katika Yesu. Huko duniani kunaweza kuonekana kama kuna mazuri, huko Babylon kunaweza kuonekana kuna mazuri, lakini wewe vumilia tu, Mungu atakutoa hiyo nguo ya jela na akuvalishe nguo ya ufalme. Bwana asifiwe. Na baina obedience in faith, kutii katika amani, kutii katika imani. Obedience. Tuendelee kutii katika imani ya Mungu. Kama ni kwenda kanisa, yale Mungu anakuambia, ila ameandika kwa roho yako, endelea kutii. Yoakini alitii, akaenda Babiloni na baadaye akatolewa vazi la gereza. Be willing to remove the cloth. Kuna mtu alisema alikuwa mwerevu, a philosophy, akajaribiwa na kijana mdogo, akaulizwa. Hiyo kijana akakuja na kipepeo ameshika na mkono, akamwambia, kwa sababu unajifanya wewe mwerevu sana, hii iko uhai ama imekufa? Naye huyu mzee mwerevu akamwambia, inategemea na wewe, kama itakuwa uhai ni wewe inategemea, kama itakufa ni wewe. Hata wewe, obedience to be by believing Jesus. Have faith in Jesus. Kuwa korokoroni ni kutegemea kwako. Kama unataka kumwamini Yesu akutoe, ama wewe ukae tu nafasi la gereza. Everything is on our hearts. Bwana asifiwe. Na mwishowe, sacrificial offering. Hebrews 12 ama Romans 12 inasema, Tujitoe kama dhabihu kwa Mungu. Kwa kunyenyekea tujitoe dhabihu. Jesus became a sacrifice for Barabbas to be released from the prison. Hata sisi tunapofanya hii agano kuwa upya, we have to have a sacrifice. Jesus died, became a sacrifice, a better sacrifice for us to be released from the prison. Tumekaa miaka mingi kwa prison, but Jesus now today by faith atatuashiria na atuvalishe mavazi ambayo ni ya ufalme. Hata sisi tunapoenda kukamilisha hii maombi, na najua mwaka mwingine kwa sababu hatuko tunajua vizuri, we come kama Noah. Nuhu alipotoka kwa ile inaitwaje marikabu, inaitwaje Safina, si ndio? Alifanya dhabihu. Hata sisi tunapofanya hii agano upya, unatoa dhabihu ya familia yako.